Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kule mahakamani siku ya leo kuhusiana na kifo cha mmoja wa vijana wa Gen Z ambaye alitoweka kwa kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana mwishoni mwa mwaka wa 2024. Kipindi kile, mtazamaji wangu, zaidi ya vijana 10 wa Gen Z walitoweka kwa kutekwa nyara na hatimaye kuna baadhi ya wale vijana ambao walipatikana wakiwa hai na wakajiunga na familia zao. Lakini sasa kuna baadhi ya wale ambao bado hawajapatikana, na sasa unaona tumeanza kupata habari ya kwamba kuna baadhi ya wale ambao wameanza kuuawa na kupatikana wametupwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Justus Mutumwa ni mmoja ya vijana watatu ambao walitoweka kule maeneo ya Mlolongo, Machakos County, ambao walitekwa nyara na watu ambao wasiojulikana, na mpaka siku ya leo, mtazamaji wangu, hawa watatu hawajaweza kupatikana. Na habari ambazo tunazipata ni hizi habari za kuhuzunisha kuhusiana na kifo cha huyu mmoja ya wale vijana watatu ambao walitoweka kule Mlolongo. Familia ya Justus Mutumwa siku ya leo imethibitisha pale mahakamani ya kwamba kijana wao hayupo hai, na kwa hivyo wanaendelea kuililia serikali iweze kubaini ni kina nani ambao wamekuwa wakiendeleza hivi visa vya utekaji nyara na mauaji kwa vijana ambao wamekuwa wakitekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Mtazamaji, siku ya leo pia kwa mara ya kwanza Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja pamoja na mkubwa wa DCI wamefika mahakamani baada ya kuwa wakikiuka amri za mahakama kwa zaidi ya mara tatu. Siku ya leo wamejiwasilisha mahakamani ili kuelezea kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya. Lakini hawa maofisa wawili, mtazamaji wangu, wameshikilia ile ile kauli ya kwamba wao hawajui ni kina nani ambao wamekuwa wakiwateka nyara hawa vijana wa Gen Z, ni kina nani ambao wamekuwa wakiwaua hawa vijana wa Gen Z hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo wao hawawezi kujibu jambo lolote na wala hawana ripoti yoyote kuhusiana na maisha ya hawa vijana wa Gen Z mahali ambapo walipo mpaka sasa. Ni jambo ambalo hawa wawili wameelezea mahakama siku ya leo. Lakini Wakenya, mtazamaji wangu, wanajua vyema hawa maofisa wa usalama hapa nchini Kenya huenda ndio wamekuwa wakihusika na hivi visa vya abductions na mauaji kwa vijana wa Gen Z hapa nchini Kenya. Hivi majuzi kuna mmoja ya mawaziri wa William Samoei Ruto, waziri wa utumishi wa umma huyu Justin Muturi, alidhihirisha kwamba National Intelligence Service ilihusika kumteka nyara mwanawe pale mwezi wa 6 mwaka wa 2024, na kwa hivyo anaamini kabisa ni serikali ndio imekuwa ikijihusisha na hivi visa vya wananchi kupotea na kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana, lakini serikali inabaki kimya na inapinga na inakataa ya kwamba sio yenyewe imekuwa ikifanya hivi visa vya abductions ama mauaji kwa Wakenya ambao wanaonekana kuipinga ama kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, na kuna hii video ya lawyer Dan Maanzo ambaye ameweza kufafanua zaidi kuhusiana na kifo cha Justus Mutumwa ambacho kilitokea siku chache baada ya yeye kukamatwa na kutekwa nyara na wale watu ambao wasiojulikana. Justus Mutumwa, one of the three men who went missing in Mlolongo, is dead. His family tells High Court was found in Ruai and later taken to mortuary. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, na nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Dan Maanzo, alafu pia nitakuwekea ujumbe mwingine kutoka kwa Inspector Jenerali wa Polisi. Kwanza mtazamaji, nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Musyimi has been found dead and his body in the city mortuary.
Hiyo simu iko kwa short.
A quick check with the fingerprints have confirmed that it is him and is a petitioner in this particular matter. This information has come to us while the proceedings were going on in court. And I would like to say that The issue of habeas corpus in relation to police, well, the police were specific that these people were not in their custody and were not arrested by themselves. So it is also upon, and it's a requirement of the law, for the police also to investigate and find who then abducted these people and killed them. That responsibility solely rests with the police. And although the police today have said that information is not forthcoming to them, I'd also like to urge the public that whoever has information into all the missing people, it is also good to pass it to the police. But the families of these abducted people and the deceased have also said when they went to police, they were given a very difficult time by the investigators. So the story which was brought to court is not the real story, although they have confirmed that they don't have the bodies nor the persons as police, but there must be other state actors or other agents or criminals who the responsibility solely lies with the police. And I want to say that the case of abduction has become a very serious public matter. I want to defend the Law Society. It has been accused of being busybodies. I want to say that the Law Society are not
I want to appeal to let the people of Kenya know that they are safe. We have just come out of the festive season, and through the entire season, all the people who are here, they enjoyed the Christmas festivals and many other holidays that were there because this country is safe. So I want to assure you that we are safe.
Thank you, my lord. Yeah, we will leave the other questions for the other witness that's being brought, who is in charge of investigations.
Help you?
Can you step down?
I will not ask you a question because I don't want to do the party's case.
Can you step down?
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo kule Milimani Law Courts, ambako ndio hizi kesi zilikuwa zinaendelea kusikizwa kuhusiana na kupotea kwa hawa vijana watatu kutoka kule Mlolongo pamoja na vijana wengine wa Gen Z ambao walitekwa nyara pale Disemba mwaka wa 2024. Lakini mtazamaji wangu, familia zinabaki bila kupata haki yoyote. Maofisa wa DCI ambao wanastahili kusaidia wananchi kufanya upelelezi kuhusiana na ni kina nani ambao wamekuwa wakiendeleza ili zoezi la utekaji nyara hapa nchini Kenya, maofisa wa DCI pia na wao wamesema kwamba hawajui ni kina nani ambao wanaendelea kuwaua ama kuwateka nyara hawa vijana wa Gen Z. Kwa hivyo ni jambo ambalo mtazamaji wangu, sasa hivi familia ya Justus Mutumwa imebaki bila kupata haki. Mahakama yenyewe haijui ni nani alifanya kile kitendo. Maofisa wa DCI bado hawajapeana ripoti na wala hawajui ni kina nani ambao wamekuwa wakiendelesha hilo zoezi la kuwateka nyara vijana wa Gen Z ambao hasa wamekuwa wakionekana kuikejeli serikali ya Kenya Kwanza pale mitandaoni. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo yanazidi kuharibika zaidi. Angalau mtazamaji wangu, pale mwanzoni mwa mwaka wa 2025 wale vijana wa Gen Z ambao walikuwa wametekwa nyara, baadhi yao waliachiliwa wakiwa hai. Lakini sasa visa ambavyo tunaendelea kuvipata hivi karibuni kuhusiana na hawa vijana wa Gen Z ni kwamba wengi wao wanapatikana wameuliwa. Kile kikosi ambacho kilikuwa kinahusika na utekaji nyara sasa hapa nchini Kenya akifanyi hilo zoezi, kinaonekana kimeanza kuwaua hawa vijana wa Gen Z bila hata kuwateka nyara. Mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.